Enda kuishi kwa amani. Popote atakapokosea nitajaribu kumgusa gusa ili akae kwenye mstari, kwa sababu ng'ombe yoyote anayelima na akatoka kwenye mstari ni lazima umtandike mcheredi ili arudi. Kwa hiyo huyu ng'ombe nitakuwa namrudisha kwenye mstari kwa kumtandika mcheredi. Umenielewa? Sasa unalilia nini kenge? Unalia kwenu hapo uone na kutesa. Kenge, chikaze. Naomba tuwaache twende mke wangu.
Mzee wa ovyo, umeruhusu mwanangu kuondoka. Yule kaondoka yule. Sasa basi, akitolewa macho, akitolewa pua, hey, mtamleta mwanangu hapa akiwa salama. Mtamtaka mwanangu akiwa salama. Alafu sasa akija kufa, mtamnywa supu wenyewe. Mimi hapa nitamtaka akiwa hai mwanangu.
Karibu waidi fuko la nyanya wewe. Umelagwa. Umelagwa. Kwani unadhani maumivu na uchungu unausikia mwenyewe? Mimi mwenyewe nimemlea yule, nimemsomesha. Usije ukajiona kwa kuwa ulienda leba ukahisi mimi mwenyewe sisikii uchungu. Akipigwa kofi yule nasikia mgongo unauma. Si alitoka kwenye mgongo wangu? Sasa nisikilize vizuri. Kiukweli mimi mwenyewe najisikia vibaya. Naumia kweli. Kuangalia mwanangu anateseka. Na najuta kwa nini nilipokea mahali kwa tamaa karibu waidi fuko la nyanya mie. Akaolewa na yule chacha mwita malanya yule. Yule apiga anaponda, anapula. Kuna siku tu nimekuta anapiga mti hivi nikasema toba. Nikauliza majirani wakasema hiyo ni kidogo. Akiwa anampiga binti yako. Nikasema masikini ndio maana akanenepi kama lepo kangu. Baada ya kusema hayo, waifu nyonga mkaliaini mabuba. Naomba twende ndani nikapunguze hasira. Sasa twende.
Shoga yangu, kwanza nikwambie, sasa hivi kuna kikoba. Kila wiki majina matano 10,000, majina mawili 4,000, jina moja 2,000. Maana ninavyomjua mume wako yeye jina moja tu ndo ataliweza. Kwa kama inawezekana tuongee hapa, nikaongee na yule mwenyekiti uingie.
Shogangu sio kwa mwanaume yule. Yaani anakijua kila kitu cha ndani mwake. Sembuse hiyo sufuria nitakayonunua nitaipikia jiko lipi?
Kwa lazima ununue sufuria. Nyumbani kuna matatizo, yani kikoba kinasaidia wanawake. Kama nyumbani unaweza kupata tatizo, mama akiumwa unachukua ile hela unaenda kumtibia.
Ah, hapana, sio kwa mwanaume yule. Mimi namfahamu vizuri.
Kwa hiyo unacheza ucheze. Za saizi
Salama, unaendeleaje? Mulisia wabagaya aratara na mokane. Wei wei wei. Mulisia wabagaya aratara na mokane. Mulisia wabagaya aratara na mokane. Wei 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 wei.
wewe shoga yangu, jambazi yako shaondoka, njoo. Mbona kazi? Yaani kama ndoa. Ah, wewe una ndoa shoga yangu. Ha!
Shogangu mimi ngoja niende. Maana akiwa yule nyumbani itakuwa kesi nyingine.
Kuhusu vikoba?
Tutaongea.
Ha! Kijana umegaidi.
Umulisia wabagaya aratara na mokane. Umulisia wabagaya aratara na mokane. Wei wei.
Mume wangu Baba Gati.
Karibu maji bafuni nimekuandalia.
Umeongea vizuri sana Mama Gati. Nimependa. Unajua we ni pisi ya kwenda. Najivunia kuwa na wewe. Kwanza unanisamu. Kuna wengine waukaribisha jambo, wanakukaribisha utafikiri nguzo ya TANESCO. Wamesimama hivi tu. Lakini wewe mtoto wa watu umelelewa vizuri, umepiga magoti. Nimependa. Haya, wacha nikaoge. Niandalie na chai, nikimaliza na kucha kunywa.
Haya.
Ak, ak, ak. Wei, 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 wei. Hii si chai. Ak. Niongee nionekane mkorofi. We Mama Gati. We Mama Gati.
Abe.
Kenge. Kuja hapa. Sasa Mama Gati, si niko nitafuta maneno huko. Eh? Nimekwambia niwekee maji ya kuoga, unaniwekea chai. Kwa hiyo nioge chai niwe mtamu eh?
Hapana mume wangu, yaani huo ni mdalasini na iliki. Yaani hayo ndo mahaba yenyewe haya.
Mtarasini na iliki. Mambo gani haya?
Mambo ya Tanga.
Mimi nimekwambia niwekee maji ya kuoga, unakuja kuniwekea chai. Kweli? Mimi naoga chai ili nipite barabarani niweze kunukia kile vitafuno eh. Fanya kitu kimoja. Chukua hii chai weka kwenye chupa tutakunywa. Na chuo chai weka sukari humu. Weka kwenye chupa tutakunywa. Alafu niwekee maji ya kuoga humu. Ukimaliza utaniambia niko hapo, sawa? Fanya hivyo. Kenge. Usinitoe kwenye mood.
Shoga yangu nawe na hizi nywele uzioshe maana chafu balaa.
Ah, ndugu yangu hali ngumu.
Hiyo ni ngumu, kila mtu anayo. Jitahidi tu uzioshe, chukua maji ndani, shampoo yako uzioshe nyumbani.
Mama Gati. Njoo kidogo.
Nakuja. Nakuja.
Yeah.
Mama Gati. Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Nina hamu, nataka tendo. Nipe.
He? Hivi huoni kama kuna watu hapo nje na nilikuwa nasukwa na joto hili, unionee hata huruma.
Hivi umerogwa? Mimi nina hamu na niambia habari za watu. Watu na hamu yangu vinaingilia nache. Eh? Nakuuliza watu na hamu yangu vinaingilia nache. Kwa hiyo mimi niwe na hamu niogope watu. Watu wana watu wao, wewe ni mtu wangu. Nina hamu nipe. Kitendo cha kuniambia hao watu wananihusu nini? Umelogwa? Haya, panda hapo. Panda unipe tendo, cheke kenge hii. Taka tendo na niambia habari gani? Naletea habari nyeusi, umelogwa? Cheke kenge. Mtu nina hamu unakuja kuniambia habari za jirani, si jirani. Si aende kwake na yeye akapeane tendo. Haya, chibunike shuka wasisikie mlio.
Jamani, mpaka nishachoka.
Haya.
Wewe, sina kusuka nywele tatu hapa vipi tena?
Kuna wengine wanafanya mapenzi na kuna wengine ni vita. Kwangu mimi ni vita.
Pole. Huu mwaka. Mwaka wako. Kwa hiyo niongezea hela.
Ah, mimi sina hela ya kuongezea, na hela hiyo hiyo.
Safari ijayo shoga yangu njoo usike nyumbani. Haya mambo kusema unanyanyuka unaenda huko ndani unafumuliwa nywele, sio kweli. Ha?